Hiyo nguo, nikamwambia nataka nguo ya hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani ilifika hatua hata viatu hivi nitavaa viatu vya namna gani?
Mwambie jirani, Yesu akisema jitundike wewe.
Lakini
Jitundike. Yesu akisema wewe nenda showroom hata kama huna gari. Yesu akisema wewe mwambie Yesu asante, umeshanipa mume, umeshanipa mke. Yesu akisema anza kujifunza kuhubiri. Haleluya! Na itakuwa kwako kwa jina la Yesu.
wakati huo tunaendelea, mimi nilijitundika nikasema kama amesema na mimi naenda kuchagua nguo kubwa atajua mwenyewe, lakini najua mimi nishapewa yale maua.
Nimesikia kwamba alijitundika.
Kwa hiyo kila wakati niko na yale maua. Na mimi wakati ndani ya moyo wangu nilikuwa natamani kupendeza, kwa sababu nilikuwa natamani niwakomoe wale walikuwa wanasema umeolewa umeolewa.
Pigia Yesu makofi.
Na mimi nilifurahi sana ile siku na mshukuru Mungu kwa sababu ya yale maombi. Lakini wakati huo mimi naendelea kufurahi kwamba nitapendeza, kuna changamoto ya michango. Yaani kwenye michango kwenye familia kuna mtu alikuwa amefunga michango. Na ndio wa kwanza kushadadikia, anapiga vigelegele. Lakini huyo huyo kafunga michango, michango hamna. Yaani hatuelewi tutatolea tu watu watakula au tutafanyaje au tutakuja tu kanisani yataisha. Lakini mimi nikasema Bwana, mimi ni muolewaji, wacha nipambane na kwangu, nivae nipendeze, mengine atakuwa mengineyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, yani ile wiki mbili kabla. Yaani wiki mbili kabla mimi ndio nilikuwa nasaidia ku update ile Excel ya michango. Yaani nilikuwa nafika hatua nachanganyikiwa. Yaani watu wanampigia simu, mbona mimi nishatuma? Mbona mimi hamjanipa kadi? Mbona mimi hamjanipa kadi lakini nachanga? Yaani watu wanajileta wenyewe. Tulipata hela mpaka hela zikabaki na tukamshukuru Mungu. Mungu ametusaidia tukaweza kufanya na tulichokifanya hapa kanisani.
Pigia Yesu makofi.
Waliokuwepo harusini, waliokuja harusini waliona Mungu aliwasaidia watoto waliweza kuja, waliona watu walikula, walikunywa, walifurahi na vyakula vilibaki. Yaani kama ni kuku, mishikaki, nyama, kila watu kwa kweli walikula. Na mpaka sasa hivi zawadi tulipewa za kutosha. Yaani mpaka watu wenyewe wanashangaa kwamba ile harusi iliendaendaje. Na wengine wanamwambia mama mangu mkwe kwamba hivi inawezekana kwamba watu wengine au wanaibaga hela zetu. Mbona nyie tumechanga hela kidogo tu, lakini harusi yani imekuwa kubwa, yani tumeshangaa. Yaani nafika hatua mpaka zile siku za mwisho, siku moja kabla, mtu anakupigia simu yeye mwenyewe anasema nasikia tu unaoa, au mwingine anasema nasikia unaolewa. Mimi hukunipa kadi na kutumia, yani niko kanisani bado hela michango hela inaingia. Yaani nashindwa hata kuelewa hela zinatoka wapi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, hatukupungukiwa, tulibakiwa na hela, tukafanya na mambo mengine kabisa, tukamshukuru Mungu. Yaani mpaka sisi wenyewe ukituuliza iliwezekanaje, hata hatuelewi. Iliwezekanaje hatuelewi, lakini watu walikuja na watu walikula na sherehe ilifanyika. Hata kama kulikuwa kuna upinzani wa hapa na pale wa miaka hiyo yote, lakini Mungu amefanya na ni katika madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi. Hebu wasichana wote simama, wasichana tu ambao hauna mume, simama tu na unatamani Mungu akusaidie kwenye hilo eneo la ndoa. Simama tu, wakati naomba Mungu atakutendea na wewe. Tunaye Mungu ambaye adanganyi. Nimeona akinivusha na hakika na wewe atakuvusha. Simama tu kwa imani. Simama tu kwa imani. Wewe ambaye unatamani na wewe Mungu afanye muujiza wa kwenda kwenye uwe na familia yako, uwe na nyumbani kwako, uwe na mume wako. Muujiza mkubwa ulitendeka kwa huyu dada, nina uhakika na kwako utatendeka. Inua mikono, funika macho yako tuombe. Baba, nakushukuru. Neno lako limesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tumeona uwepo wako na nguvu zako juu ya mwanamke huyu. Si kwa sababu ni kwa akili yake, lakini ni kwa sababu ya neema yako. Wako wasichana na vijana wamesimama, wanahitaji neema yako Yesu. Wewe uliyetembea hapa duniani na kuponya na kuuisha, na wewe uliyehudhuria harusi ya Kana, watu wakala na kunywa, umetenda muujiza mkubwa kwa huyu dada. Umemwonyesha ya kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Kumbuka mabinti hawa, wako wenzi wao. Yesu, unajua walipo. Ninaita neema yako Yesu. Ninatuma Mungu moto ulao. Ninatuma malaika kwenda kusaka wale wanaume na wale wanawake wanaotakiwa kuja kuungana na watu hao. Maana umesema hautamfanya mtu aishi peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ninakamata kila roho, kila nafsi, kila madhabahu za ukoo zinazosema ya kwamba hutaolewa,
Usiku kabla ya sherehe yenyewe sijui nilirushiwa au si ni adui alikuwa anataka kujidhihirisha. Nilipigwa ule ugonjwa wa macho. Macho ilikuwa saa 3 saa 4 usiku, ghafla macho yakaanza kuwa mekundu, yanatoa matongotongo, yanalia, yanavimba. Ni masaa machache yamebaki, harusi ndo kesho yake ni Ijumaa. Nilimpigia simu mama, nilikuja hapa mbio mbio, macho yani hayaeleweki. Nilivyoombewa kule chumbani, nilikuta mama anakaribia kulala. Inasemekana walikuwa wanasema kwamba hivi na anaolewa olewaje, yani imekuwa kuwaje, wao wenyewe wanashangaa. Sema kweli nilikuwa nimepanic kwa sababu nilikuwa najiuliza hivi kama bibi harusi macho mekundu yamevimba yanatoa matongotongo itakuwaje? Nakumbuka yani nilikuwa sina yani mama ananiambia usijali, si nini, ananiombea, yani nasema Mungu wangu leo nimepatikana, kesho sisi itakuwaje? Lakini namshukuru Mungu, ilibidi nioge hapa hapa kanisani, yani nikaoga na maji ya kanisani. Yani nilikuwa nafanya kila kinachowezekana, nasema Mungu nisaidie kesho nisiaibike. Kuamka asubuhi shetani alivyokuwa ni wa ajabu, anataka kunifanya macho yafunguki, yani matongotongo, yani yamejaa matongotongo, kwa ndo kwanza mekundu yamevimba hivi. Na ndo hapo naenda saa 11 naenda saluni kwa ajili ya makeup. Nilikuwa nalia njia nzima, naomba Mungu, naambia Mungu naomba unisaidie, naomba unisaidie nisiaibike. Kufika kule mtu wa saluni ananiuliza, ulikuwaje vipi, mbona macho mekundu sana? Nikamwambia nilikuwa kwenye maombi sana. Yaani si unajua tena watesi. Na yeye akawa anashangaa, anacheka cheka sana. Lakini mimi nikawa nasema
Mwambie jirani yako, si unajua tena watesi.
lakini nikawa nasema haya sio.
Watesi wapo, eh? Sema watesi wangu kwa jina la Yesu hamtofanikiwa katika maisha yangu. Amen.
Kwa hiyo kufika ile saa 4 nimemaliza kupaka makeup, nilishangaa macho yako kawaida, hakuna wekundu, hakuna matongotongo, hakuna chochote. Kwa kweli namshukuru Mungu, hata waliokuwa harusini waliona vile nilikuwa na vibe, yani nilikuwa siamini kama kitu kimefanyika, kwa sababu mpaka asubuhi macho yamevimba, yani ni mekundu, yani hadi kupaka makeup kwenyewe inabidi ufanye tu hivi vizuri ndio upake ile makeup. Lakini kuja kanisani ni ushuhuda wa hali ya ulioje, na kuja kanisani nikiwa kawaida kabisa, kama sio yule ambaye nilikuwa jana. Kwa kweli namshukuru Mungu, harusi yetu ilifanyika, lakini ilikuwa ni ya kimungu.
Pigie Yesu makofi. Njoo nikuombee kwa niaba ya mume wako. Kanisa, nyosha mkono. Ninaamini harusi zitakuwa hapa nyingi baada ya huyu dada kuolewa kina.